Vincent Peter Masawe, sasa hivi maarufu kama Baba Harusi, aliliuza gari hilo ambalo sio lake, ambalo aliazimwa siku ya harusi kwa mtu ambaye nimemtaja kwenye taarifa yangu hapa kwa shilingi milioni 9, akalipwa milioni 8 na baadaye akaondoka nazo kwenda kujificha maeneo ya Chake Chake Pemba, mpaka pale baadaye alivyokuja kupatikana kwa mganga wa kienyeji ambaye alifahamika kwa jina la Hamisi Khalid. Baada ya kupatikana baba harusi huyu amehojiwa kwa kina na kubainika ana madeni mengi ambayo alijipatia kabla ya harusi yake, lakini katika utendaji wa shughuli zake kutoka kwa watu mbalimbali, na kiasi cha pesa zaidi ya milioni 90 alizichukua kwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia na baadaye kujenga mazingira ya kutekwa au kupotea na kukimbilia maeneo ya Chake Chake Pemba huko Zanzibar. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kumpata mtu huyu, baada ya kupatikana mtu huyu na walalamikaji kupatikana, amefunguliwa mashtaka namba ya kesi namba CD SIR 2065 ya mwaka 24, lakini pia namba CD SIR 2066 ya mwaka 24. Makosa haya yote yakiwa yana sura ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, lakini kujipatia pesa kwa kuaminiwa kutoka kwa watu mbalimbali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu pindi wanapopata taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio ya namna hii na kuviachia vyombo vya kiuchunguzi kufanya kazi ya ufuatiliaji ili kuepuka taharuki ambazo zinaweza zikazushwa.
Naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.